Sasa nataka nikupe mawazo ya biashara 10 ambazo zimetengeneza matajiri wakubwa sasa kwa Tanzania na ambazo zinaendelea kutengeneza matajiri wakubwa na wengi wao wakiwa ni vijana. Kwenye hizi biashara 10 unaweza ukachagua biashara moja ambayo unaweza ukaifanya na baada ya muda kabisa na kuhakikishia unaweza ukawa na mafanikio makubwa. Unaweza ukaianza kwa udogo, mwisho wa siku ikawa ni kubwa, au unaweza ukaianza kwa ukubwa kama mtaji wako unaruhusu. Biashara ya kwanza ni biashara ya kilimo kibiashara. Biashara ya kilimo kibiashara. Napozungumzia kilimo kibiashara najumuisha pia pamoja na ufugaji kibiashara, ambapo watu unaweza ukafuga ng'ombe kibiashara wengi, ukauza maziwa, ukauza ngozi, ukauza nyama, lakini pia pamoja na mbuzi. Lakini pia uwekezaji kwenye biashara, sekta ya biashara kwa ujumla, basi hiyo ni biashara ambayo inaweza ikakupatia fedha nyingi ya sasa ukiwa kijana. Ingawa sasa uwekezaji kwenye biashara inahitaji utaalamu, lakini pia inahitaji teknolojia ili uweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwenye kilimo kibiashara bado kuna uhitaji mkubwa. Na kilimo kiukweli ni sekta ambayo ni kubwa sana, sio lazima uende shambani, lakini pia unaweza ukafanya biashara wewe kama muuzaji wa pembejeo za kilimo, kwa sababu zina uhitaji mkubwa hasa kwenye maeneo ambayo kuna mashamba. Kwa unaweza kufikiria pembejeo gani za kilimo ambazo unaweza ukaziuza, na mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana sasa kwenye sekta ya kilimo kibiashara. Biashara ya pili ni biashara ya kuagiza bidhaa nje ya nchi, sasa China, kwa sababu China bidhaa ni bei nafuu sana, na kwa sababu sasa hivi Watanzania wengi wameibuka kwenye biashara, basi wewe unaweza ukawa unaagiza bidhaa China, aidha kwa kwenda au ukajifunza kuagiza kupitia na Alibaba pamoja na Tabu na mitandao mingine ya China. Kikubwa hapo unaweza ukajifunza namna ya kuagiza, lakini pia ukajifunza namna gani ambavyo unaweza ukaepuka utapeli pamoja na kuuziwa bidhaa ambazo hazina ubora tofauti na zile ambazo umeagiza. Lakini kimsingi kama utakuwa una uwezo wa kuagiza bidhaa China direct kutoka viwandani au kwa masupplier wakubwa, una uwezo wa kutengeneza faida sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe utakuwa unawauzia wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo inatengeneza matajiri wakubwa sasa vijana. Ni siku hizi nimekuwa nikiona mabinti vijana wakiwa wakienda nje ya nchi ya sasa China kuweza kutengeneza pesa kupitia biashara na kuuza product mbalimbali. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukafikiria hii biashara na ukaifanya. Na sio lazima utafute pesa kwenda kusafiri nje, lakini pia unaweza ukaanza kwa kuwa unaagiza mtandaoni kupitia Alibaba. Na kama haujui, mimi pia naweza nikakusaidia namna gani ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa nje kupitia Alibaba. Nina madarasa ambayo nimekuwa nikifundisha watu online, lakini pia physical, lakini pia ninaandaa safari za kwenda China kwenda kujifunza juu ya mambo ya biashara. Kwa hiyo pia kama unatamani kwenda China na hujui sehemu gani ya kuanzia, mimi naweza nikakusaidia aidha kujiunga na madarasa, kuelekezwa au kukusaidia namna ya kwenda China. Hiyo ni biashara ya pili ambayo ni nzuri zaidi. Biashara ya tatu ni kuuza bidhaa kwa jumla. Hii tunazungumza kama chimbo, kutengeneza chimbo na kuuza bidhaa kwa jumla. Yoyote ile bidhaa unaweza ukaamua labda ukawa unauza furniture kwa jumla, ukawa unauza wafanyabiashara wengine, unaweza ukaamua ukawa unauza bidhaa za elektroniki kama vile ma TV, cameras, fridge, washing machine na vitu vingine vyote, au mavazi kwa jumla, ambapo wafanyabiashara wanaweza wakawa wanakuja kununua kwako. Na hii tunaita chimbo kwa sababu wafanyabiashara wamekuwa ni wengi, basi wewe unaweza ukawa ni giant, unaweza ukawa ni mkubwa wao. Na hiyo of course inahitaji mtaji mkubwa. Kwa kama una mtaji ambao unaweza kuwa unaagiza bidhaa na unakuwa unauza kwa jumla tu, basi unaweza ukatengeneza faida sana kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Lakini biashara ya nne ni biashara ya chakula. Tunazungumzia migahawa, tunazungumzia biashara ya nafaka, tunazungumzia biashara ya hoteli. Ni biashara ambazo ni nzuri kuweza kuwekeza kwenye sekta ya chakula. Na sekta ya chakula kama unawekeza kwa mtaji mdogo, unaweza ukaanza tu kidogo kwa kefu, ukaenda unakua. Sasa hakikisha kwamba unalenga yale maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa, sasa kama migodini ambapo watu hawapiki wenyewe, kwenye mahosteli, kwenye maeneo ambayo ni stendi, ukawekeza kule na kidogo kidogo ukaenda ukakua, mwisho wa siku ukaweza kujenga jina. Jambo biashara ya tano sasa ni kuwekeza kwenye burudani. Burudani. Tunapozungumzia kwenye habari na burudani ni kuwekeza kwenye mambo ya digital. Sasa hivi kwenye digital, lakini pia ma DJ, muziki, Tamthilia, ukawa mwandishi wa tamthilia au ukawa mwigizaji, kwa sababu sasa hivi kuna uhitaji mkubwa, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho tunalipia ving'amuzi. Kwa hiyo makampuni yanatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye uandaji wa tamthilia au kwenye eneo lolote lile, kwenye kurekodi videos na kutengeneza movie mbalimbali, kwa sababu bado watu wanahitaji entertainment. Kwenye vichekesho unaweza ukawa manager au ukawa mchekeshaji mwenyewe, ukawa unaandaa matukio au ukaanza kutengeneza content, mwisho wa siku ukatengeneza pesa kupitia matamasha au ukatengeneza pesa kupitia mitandao, ukatengeneza pesa kupitia matangazo ambayo unaweza kuwa unatangaza brandi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye sekta ya habari na burudani ni sekta ambazo bado zinakuwa sana, na kwa sababu dijitali inakuwa, matumizi ya mitandao ya kijamii yanakuwa, basi wale watu ambao wamewekeza kwenye burudani wataendelea kutengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo unaweza ukajifunza. Eneo la sita ni mitindo na urembo. Tunapozungumzia mitindo, ubunifu wa mavazi. Ubunifu wa mavazi siku hizi tunaona kwa mfano kwenye masherehe, kwenye harusi mbalimbali, watu ambavyo wanatamani kwenda na mitindo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa mbunifu wa mavazi au ukawa ni mtengenezaji wa hiyo mitindo mbalimbali au kuingiza mitindo mbalimbali nchini Tanzania, basi unaweza ukatengeneza pesa sana. Nimeona watu ambao wana design nguo pamoja na shela za maharusi wamekuwa wakiuza mpaka milioni 4 mpaka milioni 5. Nimeshangaa kuna magauni mpaka ya milioni 10. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingia kule ukawa mtaalamu mzuri wa design hivyo ukaweza kutengeneza pesa. Lakini pia hapo hapo ni kwenye eneo la mitindo, la urembo. Tunapozungumzia urembo ni pamoja na urembo mzima, mnafahamu hapo unakuwa umemlenga mwanamke, umemlenga binti. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia unaweza kuwa unauza vifaa vya urembo, kuwekeza kwenye masaluni, kuwekeza kwenye muonekano na vitu vya namna hiyo, ukaweza kutengeneza pesa nyingi kupitia eneo la urembo. Na eneo sasa la saba ni biashara ya viwanja. Biashara ya viwanja, mashamba pamoja na nyumba. Na hizi biashara ni biashara ambazo unaweza ukazifanya na ukawa unalipwa kwa commission, au kama mtaji wako ni mkubwa unaweza ukawa unajenga, au unaweza ukawa unanunua viwanja alafu unauza. Mimi nimewahi kufanya hii biashara kwa muda na mpaka sasa hivi bado naendelea, na baadaye ninatamani kuifanya kwa ukubwa sana. Na tunazungumzia vitu tunaweza tukaweka hata pia mahoteli, lakini viwanja unaweza ukawa unanunua unauza. Kiwanja ni kitu ambacho unaweza ukanunua asubuhi shilingi milioni 2 alafu jioni ukakiuza milioni 4. Yaani ni thamani yake huwa inapanda sana. Au ukakinunua leo baada ya mwaka mmoja ukauza kwa bei ya juu. Kwa hiyo eneo la kuwekeza kwenye viwanja ni eneo ambalo ni nzuri sana. Unaweza ukanunua hata miradi sehemu ambapo bado haijachangamkiwa. Wewe kikubwa ambacho unakuwa unakifanya, unasoma mipango ya serikali. Unakuta sehemu wanataka kuweka bandari kavu, nenda kule nunua viwanja mapema. Unakuta sehemu wanataka kuweka lami, labda kuna njia fulani ambapo haijapita lami, lakini unajua baadaye watakuja kuweka lami. Wakiweka lami tu viwanja wao vinapanda bei sana. Kwa hiyo unaweza kwenda ukanunua kule. Kikubwa hakikisha unakuwa una hati yako unaiweka pale, lakini pia unajua maeneo hayo yamewekwa kwa ajili ya vitu gani. Mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa nyingi na kubwa sana. Lakini pia kwenye maeneo ya nyumba, unaweza kuwa unajenga nyumba unauza, au unaweza kuwa unauza nyumba za watu wengine. Hapa tunazungumzia unakuwa mtu wa kati au unakuwa dalali, na mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana. Na biashara ya nane ni biashara ya usafirishaji pamoja na usambazaji wa bidhaa, delivery. Lakini pia unaweza kuanzisha kampuni ya usafirishaji ambayo kwa unasafirisha mizigo. Ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi sana, kwa sababu ni ukweli pia kwamba wafanyabiashara wengi tunategemeana. Huko Dar es Salaam unamtegemea mtu wa Mtwara anunue bidhaa yako. Mtu wa Mtwara anategemea kuleta korosho Dar es Salaam. Mtu wa Shinyanga anategemea kuleta mchele Dar es Salaam. Mtu wa Dar es Salaam anategemea kutuma labda nguo Shinyanga. Kwa hiyo watu wote wanahitaji mtu ambaye anaweza akawa anasafirisha mizigo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa ni mtu wa kati na ukawa unasafirisha mizigo. Hii ni biashara ambayo ni nzuri, na huku ndio tunaenda zaidi kwenye watu ambao wanahusika pia na uuzaji wa mafuta, ni watu pia ambao wako kwenye sekta ya usafirishaji. Na huku ndio tunaingia kwa watu ambao wamewekeza kwenye kununua pikipiki kwa ajili ya kukodisha, kununua magari kwa ajili ya kukodisha, ambao wamefanya wanakodisha kwa ajili ya taxi mtandao na vitu vya namna hiyo, ambao wamewekeza kwenye daladala pamoja na mabasi, wanaingia kwenye hili eneo la biashara ya usafirishaji. Na biashara ya tisa ni uwekezaji kwenye eneo la teknolojia. Teknolojia inakuwa sana. Kwa hiyo kuwekeza pia kwenye teknolojia hiyo ni eneo ambalo unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana. Matumizi ya simu, uuzaji wa vifaa vya simu, Internet, basi hili ni eneo ambalo pia unapaswa kuliangalia. Lakini pia teknolojia unaweza kuwekeza pia hata kwenye mitandao ya kijamii, hata kama sio ya kwako, sio lazima utengeneze mtandao wako, lakini pia kwenye utengenezaji wa apps, una wazo ambalo unalifikiria, unaweza ukaliweka kwenye apps mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kuna apps ambazo zinafanya ulipaji wa matukio, labda semina, matukio ya entertainment ya burudani. Unakuta kuna app tu ambayo tunalipia tu online matukio, event planning, vitu vya namna hiyo ni app tu siku hizi zinatumika. Unaweza ukaanzisha hata app ya kuuza bidhaa online. Mwisho wa siku unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana. Na biashara sasa ya 10 ni elimu na huduma za kijamii. Unaweza ukajenga shule. Hakuna siku ambapo tutaacha kusoma, hakuna siku ambazo tutaacha kwenda kwenye huduma za kijamii kama hospitali. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha hospitali, zahanati, unaweza ukaanzisha kituo cha afya, unaweza ukaanzisha pharmacy. Hivyo hizo zote ni huduma za kijamii pamoja na huduma za kiafya. Maabara ni vitu ambavyo vinaweza vikakuingizia pesa sana, na hata ukijitangaza, lakini pia kutokana na mahitaji ya watu, afya tunahitaji sana, shule tunahitaji sana, ingawa hapo sasa itabidi uzingatie ubora na taratibu na sheria za nchi unapokuwa unaanzisha hizi biashara. Na basi inawezekana kuna biashara ambayo ulikuwa unaifikiria na sijaitaja, hiyo pia ni biashara nzuri, hasa biashara ambayo unaipenda na biashara ambayo umeifanyia research, kwa sababu hiyo unaifahamu vizuri, hiyo unaipenda na utakuwa una nguvu ya kuifanya kwa muendelezo. Hizi ni biashara ambazo zimekuwa zikitengeneza matajiri wengi vijana, na unaweza ukawekeza hapo. Unahitaji mchanganuo wa hii biashara au unatamani maelezo ya ziada au ya zaidi kwenye hizi biashara, basi unaweza uka comment hapa chini na mimi nitakusaidia namna gani ambavyo unaweza ukaifanya. Au haujui pa kuanzia, basi mimi pia naweza nikakusaidia. Be so good they can't ignore you. Kuna kitabu changu hiki nimekiandika cha ustawi wa biashara, kina mawazo mbalimbali ya biashara, lakini pia uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya hizo biashara. Kuna kitabu hiki kipo kwa hard copy, lakini pia cha soft copy. Lakini pia kuna kitabu kingine nimekiandika, kitabu cha fursa za biashara pamoja na machimbo. Hiki kitabu kiko kwenye soft copy tu. Na kwa nini nimeweka kwenye soft copy? Ili wale ambao wananunua hiki kitabu niweze kuwa na database yao, lakini pia niweze kuadd kwenye group la Telegram ambalo pia wanawafanyia update ya machimbo. Kwa hiyo pia unaweza ukipata hicho kitabu na ukajiunga kwenye group la Telegram. Kama unahitaji pia niandikie hapa kwenye comment na mimi nitakupa namba ya kuweza kupata hicho kitabu, lakini pia kuweza kujiunga na group la Telegram. Be so good they can't ignore you. Subscribe kwenye YouTube channel hii ili uweze kupata mawazo mbalimbali ya biashara, elimu ya fedha pamoja na maisha. Asante sana.